Napata mimi kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa maendeleo kwenye kata, ina maana ulinzi na usalama, afya, kila kitu inakuja chini yangu.
Ndio. Kata, yes. Mm.
Na nina mainspector ambayo nimeletewa na RPC Temeke, lakini wapongeze sana.
Mm.
Yaani nguvu za dola zimefanya kazi sio kwa kutumia nguvu, kwa kutumia saikolojia.
Mm.
Na mimi mwenyewe ni shahidi, tumefanya kwa field, sio kwa kuangalia kwenye makaratasi.
Mm.
Yale makaya au yale maeneo ambayo tulikuwa tunaona yana utata, sio kwamba tuyafahamu, tunayafahamu.
Mm.
Tulienda kuwajenga kisaikolojia kwamba hili jambo ambalo mnafanya au kitu chochote ambayo inafanyika kwa kipindi hii haitakuwa sawa. Ina maana lazima tuna kama hivi, kama tuna viwanda,
Ajira.
tunawapa eneo mbadala ya kupata kipato, kwa sababu mtu kama amerithishwa jambo la kufanya ni ngumu sana kumbadilisha kisaikolojia.
Mm.
Huwezi kumwambia tu achana na hiyo kama hujampa
Mm.
Cha kufanya.
kitu mbadala ya kufanya.
Option. Mm.
Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunapita kaya hadi kaya kuangalia changamoto ziko wapi, kwa nini vijana wanajishughulisha na vitu ambaye sio halali kwa sheria za nchi.
Mm. Mm.
Lakini kama nilivyosema zamani, kwenye kata yangu ni kata ambaye ni ya kipekee, ni kata ndogo lakini na vituo viwili vya polisi.
Mm.
Kituo kimoja tulijengewa na serikali, lakini kimoja tulijenga sisi wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe wananchi kwa ajili ya kuongeza ulinzi na usalama.
Mm.
Lakini kipindi hii 2025 kata ya Keko iko salama. Kuna uwekezaji mkubwa, kulikuwa kuna wizi mkubwa wa magodauni, kuvunja na kadhalika, lakini RPC Temeke amefanya kazi kubwa sana chini ya uongozi wa DC wetu wamefanya kazi kubwa.
Mm. Mm.
Hayo mambo hayatokezi tu kwamba yametokea, lazima mkae, tujenge hoja, tufanye mikakati, kwa sababu watu nao dili nao pia ni wananchi wetu, sio kwamba ni wagaidi wametoka nchi za nje.
Mm. Mm.
Ni watu ambao tunao, ni ndugu zetu ambao lazima tuangalie jinsi ya kubadilisha saikolojia ya kufikia pale.
Changamoto ni nini? Yaani sababu mpaka ya kufika hapo. Yes.
Na tumefanikiwa.
Mm.
Kama nilivyokuambia awali, kata yangu ilikuwa ya tatu kwenye kata 23 ya wilaya ya Temeke tulivyoingia madarakani.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ina maana ile inafikia kwa kuangalia taarifa zinazopatikana kwenye ile kata. Ina maana kila baada ya nusu saa kulikuwa kuna taarifa ya uporaji, taarifa ya uvunjifu wa mali, taarifa ya labda kuchomwa kisu au kufanya mambo mbalimbali.
Mm.
Lakini kipindi hii navyokuambia, mwaka jana kwa siku 40 mfululizo hakuwepo na taarifa hata ya mtu kutukanwa.
Mm.
Ni jambo ambayo ni ya mafanikio sana ukiangalia kwenye ground level.
Mm. Kuna jitihada gani ambazo unazifanya ili maendeleo ambayo yanaendelea katika tunasema eneo ambalo nalihudumia yanakuwa ni ya kila mwananchi na sio watu wachache? Changamoto
Welcome.